Leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Shirika la Afya la Aga Khan limeeleza umuhimu wa usalama wa wagonjwa na wauguzi ili kuhakikisha wote kwa pamoja wanapata huduma zilizo sahihi ambazo zitasaidia kutokuwepo kwa athari za kiafya kwa watu wengine. Mkurugenzi wa tiba kutoka shirika hilo Dr. Ahmad Jusabani ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati wa maadhimisho ya siku ya usalama kwa wagonjwa yanayoadhimishwa kila mwaka duniani kote ifikapo Septemba 17.
Tunasherekea siku ya usalama wa wafanyakazi wa afya. Siku hii ilitangazwa rasmi na mkutano mkuu wa 72 wa Shirika la Afya Duniani mwaka jana kwamba itasherekewa kila mwaka kuwa ni siku ya usalama wa wagonjwa. Kwa mwaka huu Shirika la Umoja wa Mataifa imeamua kwamba itazingatia usalama wa wafanyakazi na jinsi inavyoathiri usalama wa wagonjwa.
Kwa mfano, usalama wa kujikinga na magonjwa yenye maambukizi namba moja, mazingira pia yawe ni salama, majengo yenyewe yaweze kuwa ni majengo ambayo yanaweka usalama kwa ajili ya watoa huduma kipaumbele. Hiyo ni mifano michache ambayo naweza nikaitaja.
Kwa kweli muuguzi asipokuwa salama, athari zake sio kwake tu peke yake, athari zake itakuwa ni kubwa kwa jamii inayomzunguka, yeye mwenyewe, familia yake nyumbani na hata sehemu zote ambazo atapita, anaweza akaleta madhara kwa jamii yeye asipokuwa salama.